Historia, tabia na asili ya kabila la Wabena huwafanya waonekane wametawanyika nchini kote Tanzania. Ila kwa wingi kabila la Wabena wanapatikana katika mkoa wa Njombe. Wabena ni moja ya kabila ambalo lugha yake ina utajiri wa maneno. Lugha hiyo huitwa Kibena. Historia inafahamika kuwa makabila mengi ya Kibantu hapo mwanzo hayakuwa katika makundi ambayo yaliwatambulisha kama kabila, bali Wabantu walikuja wakiwa katika makundi yaliyokuwa katika ngazi za koo, na hii ilitokea hata kwa kabila la Wabena. Karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali bonyeza button iliyoandikwa subscribe hapo chini na utani on notification ili ujue kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Wabena ni moja ya kabila ambalo lilijiwekea historia kubwa hasa pale kwenye vita kati ya Wakamba na Wazaramo mwaka 1750. Mwanzoni kabisa kabila hili halikufahamika kama Wabena. Wabena walipata kuishi wakiwa na mahusiano mazuri na kabila la Wazaramo. Historia ya Wabena inafafanuliwa kwa ufupi kuwa kabla ya kabila hili kuwa katika ngazi ya kabila, lilikuwa katika ngazi ya ukoo. Ukoo huo uliitwa Wang'oa. Na ukoo huu ulipata kujulikana na Wazaramo na ulipendwa sana. Ukoo huu ulikuwa ukijihusisha sana na biashara zilizokuwa zikifanywa maeneo ya mwambao, ambapo Washomvi walikuwa ni wenyeji wa Wabena. Kulitokea wakati liliingia watu kutoka katika ardhi ya Ukamba, yani Wakamba. Watu hao walivamia maeneo ya pwani na kufanya vurugu kwa Wazaramo na wenyeji wengine waliokuwa wakiishi katika maeneo hayo. Wakati huo Wakamba wakiingia kwenye ardhi ya Wazaramo, walikuwa na shujaa wa Kizaramo aliyejulikana kwa jina la Bwana Pazi Kilama aliyekuwa akiishi maeneo ya Kinyanguru. Kutokana na vurugu hizo zilizokuwa zikifanywa na Wakamba, baadhi ya wenyeji pamoja na wafanyabiashara wa Kibena huko mwambao waliomba msaada kwa shujaa Pazi, na kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao shujaa huyo aliamua kwenda kuwapiga Wakamba. Lakini kabla ya kwenda kwenye vita hivyo na Wakamba, shujaa Pazi alikusanya jeshi lake. Miongoni mwa wanajeshi waliotoka kwenye ukoo wa Wang'oo, na kutokana na uimara wao walipigana kwa nguvu zote na kuwapiga Wakamba wote na kuwafukuza. Na mara baada ya vita kuisha, inasemekana kuwa wanajeshi wa ukoo wa Wang'oo waliamua kuwa wakishinda vita watavunja silaha zao zote na kutafuta zingine kama tu vita zingetokea nyingine. Kitendo kile kilimshangaza sana Pazi Kilama na alishtuka sana kuona ukoo ule ukifanya tukio hilo la ajabu sana, na kutokana na hiyo ndipo alipoamua kuwaita kuwa kuanzia leo hamtaitwa tena Wang'oo na jina lenu litakuwa Wabena Migoa, ambapo kwa lugha ya Kizaramo kubena maana yake ni kuvunja na migoa ni mikuki. Alifanya hivi kwa lengo la kutunza kumbukumbu, kwani kila vita Bwana Pazi alikuwa akiweka historia kwa lengo la watu kuja kujifunza. Hivyo Pazi aliamua kuwaita Wabena Migoa, na kutokana na mahusiano mazuri ya Wabena walipata kuishi na kushirikiana na Wazaramo, walizaliana na kuongezeka na walitawanyika sehemu mbalimbali kutokana na shughuli zao. Na mpaka wazungu wa koloni wanafika katika ardhi ya Tanzania kwenye miaka ya 1850 walikuta kabila la Wabena likiwa ni kabila linalojitosheleza na likiwa na watu wake wengi sana. Na kutokana na mabadiliko ya waandishi wa kikoloni walijaribu kufupisha jina lile, yaani kutoka Wabena Migua na kuja kuwaita Wabena. Kutokana na tofauti za kijiografia, shughuli za Wabena hutofautiana kutoka eneo moja hadi jingine. Hata hivyo, kwa ujumla wake, Wabena wote ambao hivi sasa hupatikana wilaya ya Njombe, Mufindi, Kilombero na Songea ni wakulima hodari. Wabena wanaoishi sehemu zenye mito na mabonde hujishughulisha pia na uvuvi, wakati wale wa ukanda wa juu wanajishughulisha sana na kilimo na ufugaji. Wabena pia wana historia nzuri ya kudumisha ujamaa na ushirikiano kutokana na mfumo wao wa kubadilishana mazao na mali mbalimbali. Wabena, kabila linalosifika kwa ukaribu, pia lina sifa ya kipekee katika historia ya hatua za maendeleo ya binadamu kwa kuwa lilikuwa hodari wa kufua chuma. Kwa mujibu wa utafiti wa akiolojia uliofanywa na Profesa Paul Msemwa mwaka 2001 katika maeneo yanayozunguka mji wa Njombe, Walikuwepo wakulima ambao walifua chuma kuanzia kipindi cha karne ya 5 au hata kabla ya hapo, jambo linalodhihirisha kuwa Wabena walikuwa wakifua chuma. Utafiti huo wa kisayansi umefanyika kwa kuchimbua ardhi kwa lengo la kutafuta masalia ya zana mbalimbali zilizotumiwa na watu wa kale. Umeweza kuibua masalia ya vipande vya njungu na masalia ya viwanda vya chuma katika eneo linalokaliwa na Wabena ikiwemo Mgara, Isitu, Tarafa na Igominyi. Huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo inayohusu kabila la Wabena. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo ili uwe mmoja wa familia wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.